Mpenzi mtazamaji, ama kweli Tanzania wamejaribu. Hata kama ikiwa itashindikana wasiweze kupata haki na uhuru ambao wanautaka, sisi tutasema wamejaribu. Maana kufikia hii hatua ambayo wamefikia, imagine wameona kuwa tukitokea barabarani Samia Suluhu Hassan hatatumaliza, hatatuua, hatatumaliza, kwa sababu bado wako na ule uoga wa wale wenzao ambao waliuliwa tarehe 29. Wameamua kuwa watafanya maandamano ambayo ni matulivu. Hiyo ni maandamano ya kwanza nimewaletea hapa. Mmeona kila ambacho Watanzania wameamua kukifanya, na ndio maana niliwaambia, maana mahali Tanzania inaelekea ni kubaya. Maana hili ni moja. La pili, Tanzania wamepanga kuandika kila mahali, ikuwe ni kwenye rami, kwa barabara, kwenye manyumba, kila mahali wanahakikisha kuwa wameandika, na kila ambacho wanaandika ni kuwa hawaitaki serikali ya muuaji. Umeona vile wameandika kwenye hizo noti, hizo ni pesa. Wameamua kuandika kabisa kama njia ya kuandamana, kama njia ya kupass information, waone kama hili litaweza kuwasaidia waweze kusikilizwa. Maana wamejaribu kuongea kwenye mitandao, wamejaribu kuweka vikao vya kila aina usiku na mchana, hawaoni kama hizo vikao zinawasaidia. Kilichokuwa kimebaki ni kutokea barabarani, na hilo nalo wameogopa, maana wanaona kuwa endapo watatokea barabarani itakuwa ni mwisho wa maisha yao. Sasa wameamua kufanya hilo. Sasa hivi ukipita kila mahali, kila kona Tanzania, utayapata hayo hayo maandishi. Wameandika kuwa hawataki serikali ya muuaji, hawaitaki CCM kabisa, hawamtaki Samia Suluhu Hassan, maana yeye ndiye chanzo cha haya yote. Maana aliweza kuwaua wenzao na hakuweza kuona kama amefanya kitu kibaya, akaendelea kuona kuwa ni kitu kizuri anakifanya. Maana Samia Suluhu Hassan amewatesa, amewanyanyasa hadi leo hii. Watanzania wanaendelea kuteswa, wanaendelea kunyanyaswa. Utekaji pia unaendelea pale Tanzania kila kujao. Tuendelee kuona vile ambavyo Watanzania wataendelea, maana hizi ni mbinu ambazo wanatafuta usiku na mchana, na ndio maana unaona kuwa hawa watu hawana amani, hawana furaha, maana kila kuchao mtu akikaa tu anafikiria namna atakavyofanya angalau aweze kusikilizwa. Msije mkafikiria hawa wanafanya haya eti ni wajinga. Msije mkafikiria mwenye alichukua hizi noti akaziandika hivyo hana akili. Huwezi ukajua kile ambacho mtu kama huyu amekipitia. Wengine wao ni wale ambao wenzao waliuliwa tarehe 29. Hawajawahi pata miili ya wenzao hadi wa leo. Wengine wao ni wale mandugu zao wametekwa, hawajui walipo, hawajui kile ambacho wanafanyiwa. Mtu kufikia hatua ya kufanya mambo kama haya, Usije ukafikiria kuwa ni mtu ako na amani, wala usije ukafikiria kuwa ni mtu ambaye ako na furaha. Huyo ni mtu ambaye amesukumwa, kuna kile ambacho kiko ndani yake kimemsukuma hadi akaamua kuwa angalau acha nilifanye hili kama naweza sikizwa. Mimi nawaambia kila siku, kinachoendelea pale Tanzania ni kikubwa. Watanzania wanayoyapitia ni makubwa. Yale mateso ambayo wanaona kila uchao, kila siku ni makubwa sana. Na chanzo ni huyu huyu Samia Suluhu Hassan, si mtu mwingine. Maana yeye ndiye ameteua serikali ya nyumbani, watu wake, vikaragosi na vibaka wake. Hao ndio wako katika serikali ya Tanzania. Ambapo sasa hivi ukiwa pale Tanzania, hata ukihitaji usaidizi wowote ule kuupata ni ngumu, kwa sababu hawa hawa kina Samia ndio wako kila mahali. Ndio maana tunaona Watanzania wanalia kila siku. Ndio maana tunawapata pale kwenye mitandao wakiwa na vikao kila siku, wanalala huko, wanaamkia kule katika kikao. Sijui kama wewe unaenda unasikiza katika hizo vikao vya Watanzania. Ikiwa umewahi kuwa huko, basi unaweza sikia uchungu, basi unaweza elewa kilichomfanya huyu hadi akaandika huu ujumbe katika pesa. Maana huku watu hulia kila siku. Katika vile vikao ndio utajua shida ambazo ziko Tanzania. Bure tu utaona tu Tanzania iko sawa. Ukikaa chini niangalie Tanzania hivi bila kusikiza mwananchi wa Tanzania, utasema kuwa Tanzania iko sawa, utasema kuwa Tanzania hakuna lolote. Lakini kusema kweli ni kuwa Tanzania kuna janga ambalo linaendelea pale. Tanzania kuna watu wanapitia magumu, na si mmoja, si wawili. Ni Watanzania wengi sana ambao wanayapitia magumu, ambao wanateswa kila siku. Nikwambie jambo moja. Tunavyoendelea kuangazia yale ambayo yanaendelea pale Tanzania, nikuombe tu unisubscribe kwenye YouTube channel. Maana ile habari ambayo inaendelea kuja hapa ni habari nzito sana. Sababu ni gani? Kuna Watanzania ambao wanaendelea kuteseka, ambao hadi sasa hivi wanaendelea kutoa siri za serikali, siri ambazo zinawanyanyasa kama Watanzania. Na ndio maana Watanzania wameamua kuenda katika maandamano ya namna kama hii.